Tena maji usibaki si ukinywa kibaki si unaacha hapo.
Njoo nipunguzie maji. Njoo niongezee maji. Sasa maji nimekwambia punguza kidogo.
Hivi wewe mtoto wewe.
Maji nimekwambia punguza kidogo na
Kwa mimi na kipimo sasa, mimi nimekuwa mizani sasa hapa nianze kukadiria maji wewe.
kama ungekuwa wazi kwa ajili uliomba kazi.
Ngoja useme tena sijui bado nipunguza.
Unaangalia nini sasa?
Huyu bwana hebu achana na mimi bwana.
Na nikimaliza hapa utoe vyombo, usafishe meza. Ndo kafue nguo zangu.
Wewe bwana mkula huko bwana.
Ah, nimeshiba, njoo utoe vyombo. Njoo utoe vyombo.
Wewe mtoka hapo bwana, nenda huko. Hivi huyu mtoto kwa nini ananipelekesha kiasi hiki? Au kwa kuwa mtoto wa bosi ndo ananinyima amani kiasi hiki? Ila haya ni maisha tu. Lakini kuna muda nitachoka kuvumilia. Hapo sasa ndo nitakuja kumzibua. Ngoja tu.
Mgana, we Mgana,
Naam.
vipi wewe? Mbona unazungumza peke yako?
Una shida gani wewe? Hivi humu ndani kuna chochote ulichoandaa?
Bosi, wewe uliniambia kwamba nisubiri mpaka utoke kazini, na mimi ndo nilikuwa nakungoja kwamba urudi kwanza.
Kwa hiyo mpaka nirudi ndio ujue kufanya chochote hapa nyumbani. Huwezi kujiongeza? Ina maana kwa mfano mimi ningelala huko huko, nisingerudi leo. Mwanangu angelala njaa. Si ndio? Nakuuliza, ulishindwa kujiongeza? Eh? Ulinipigia hata simu kuniuliza tunafanyaje hapa nyumbani? Eh? Ulikaa kimya tu. Hivi wewe una akili za kutosha kweli? Ulishindwa kujiongeza wewe? Si mtu mzima kabisa wewe. Wewe sio mtoto, sijilinganishe na yule mtoto. Yaani unajua kabisa mimi sijarudi, lakini ukakaa kimya. Wamo kichwani kwako una matope. Kwa nini hukujiongeza? Huwezi kujiongeza wewe? Ha? Mimi najua nyumbani kuna mtu, lakini kumbe ni kama sijaacha mtu. Naomba hicho kichwa chako kifanye kazi. Sijui unanielewa? Naomba siku nyingine sitaki ni urudie hili tatizo.
Samahani sana bosi.
Sio niondoke nakuta nyumbani hamna chochote. Tutaelewana vibaya. Unanijua vizuri, tutakorofishana humu ndani.
Sawa.
Sio na kuacha mimi na mwanangu, najua wewe ni mlinzi wa mwanangu. Lakini kumbe upo upo tu hapa, hujielewi kabisa. Naomba uwe na akili wewe, siku nyingine sitaki urudie hili kosa.
Samahani bosi, ngoja nikapike.
Nadhani unanijua. Tutakorofishana vibaya. Endelea tu. Mtalikwa. Mtalikwa. Mtalikwa.
Na mama. Na
Mtalikwa mwanangu. Mbona nimekuita muda mrefu hivyo mama yako? Ulikuwa unafanya nini mwanangu? Niambie ulikuwa unafanya nini?
jamani mama, nilikuwa nasoma chumbani mwangu, kwa hiyo sikuweza kukusikia muda unaniita. Alafu nimekumbuka kitu. Zawadi yangu iko wapi?
Sawa. Zawadi yako utapata. Kwanza nashukuru na nafurahi sana kwa kujisomea. Nikupongeze kwa hilo. Kuhusu zawadi hata usijali utapata. Lakini naomba kwanza unipe madaftari nione uliposoma leo, ndipo nikupe zawadi.
Sawa.
Umesoma somo moja tu leo?
Ni samari yangu.
Wow! Nimefurahi sana mwanangu. Hongera sana. Umefanya vizuri sana. Yaani mpaka nimefurahi mama yako. Najivunia sana kuwa na mtoto mwelewa na mwenye akili kama wewe. Nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu aisee. Uendelee kufanya vizuri. Na ikiwezekana uwazidi wote. Yaani uwe bora shule nzima.
Sasa kwa namna ulivyofanya, zawadi ni haki yako. Sina sababu ya kukunyima tena zawadi.
Kweli mama. Daftari nimeshakuletea. Sasa zawadi yangu iko wapi?
Yaani hapo sina kipingamizi. Kwa namna ulivyofanya vizuri mwanangu, zawadi lazima nikupe. Hii hapa. Hii ndiyo zawadi yangu kwako.
Mama, peni.
Ndiyo. Peni. Hii peni unayoiona hii ndio iliyomfanya Magufuli kuwa rais. Na hii peni ndio ilimfanya Samia kuwa rais. Hii peni inaweza ikakufanya kuwa rais, mbunge, waziri na kuwa mtu mkubwa duniani. Hii ni zawadi nimekupa mimi mama yako. Ukiitumia vizuri utanikumbuka hata atakapokuwa nimetangulia mbele za haki. Naomba uchukue kwa mapenzi makubwa sana mwanangu.
Asante mama.
Ee Mungu, umenipa katoto kamoja tu. Naomba unitunzie mtoto wangu, maana ndio mboni ya macho yangu.
Uncle, good morning.
Ah, umeshaanza sasa. Ukiamkaga tu yani waga ni usumbufu mwanzo mwisho. Sijui waga ukoje.
Good morning.
Chai iko mezani nimeshakuandalia, nenda ukanywe hapo.
Sio swala la chai. Good morning.
Hivyo mbona unakuwa msumbufu? Alafu nilishakwambia ukiamka wewe unanisalimia kwanza ndio unaniuliza mambo mengine. Haya, nenda ukanywe chai huko.
Uncle, good morning.
Mbona
Jamani, kuna nini tena? Eh?
bosi, mimi ameniuliza kuhusu chai. Nikamwambia iko mezani nimeshamwandalia.
Amna mama, nimemwambia good morning.
Ah. Mwenzio anakusalimia.
Ah, marahaba.
So marahaba, anakwambia habari za asubuhi.
Ai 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 ai. Ah, salama salama.
Yaani mimi nimekaa humu makelele makelele, yani sijui nikajua labda sijui kitu gani. Kumbe ni hivyo tu. Aya, mimi niko ndani huko na kuandalia chai. Uje unywe chai.
Sasa sijui magudi sijui say. Hali imenizalilisha.
Hizi shule na zenyewe sijui tulikuwa tunaacha kwa nini jamani. Hey, haya sasa nimeshajaribia CV hapa. Nilikuja nasema nimesoma, nimesoma mimi msomi. Haya sasa. Kaka sijui kanini yako tu hapo kamenishinda kadogo tu. Yaani ilikuwa ni kujibu tu salama. Hey, see. Nimenizalilisha ili toto hili. Hey. Kazi kweli hapa. Hapa ameniweza hapa. Hey, matatizo ya kujitapa haya. Eti najua kusoma. Nimesoma wakati nimeishia la pili. Ai, ai, ai. Nimeshaumbuka sasa hapa. Hey. Ah, ila mbaya hii nimeshainasa hii. Sio si nini salama. Yani itakuwa ni salama tu. Hapa hii nimeshaiweka akilini, hainitoki tena hii.
Mgana. We Mgana. Mgana.
Naam boss.
Naam bosi.
Hivi chakula cha kuku kipo kweli? Chakula kipo cha kuku? Hizi kuku wewe unazilisha kwa wakati?
Bosi, kuhusu chakula waga nawazingatia sana. Yaani hata wenyewe wangekuwa wanaweza kuongea wangekwambia. Maana waga nawapatia chakula kiasi kwamba mpaka waga nahisi wamevimbiwa.
Jitahidi sana kuyajua majukumu yaliyokuleta humu ndani. Moja ya majukumu yaliyokuleta humu ndani ni hizi kuku. Kama hautotekeleza majukumu yako vizuri, hata hii kazi ulionayo utaipoteza muda wote.